Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tunasonga mbele na episode ya 16 ya mashine safi wanaita Your Majesty. Na tuliishia hapa wakati Feksu anamtaja mtu alimpatia pilipili ambaye mtu mwenyewe sasa ni Prince. Binti anashangaa, kumbe ni Prince, lakini sio yeye peke yake. Hii inamshangaza kila mtu, japokuwa mgeni anafurahia. Hii inamaanisha Wachina hawana makosa. Sasa Prince atasema nini kujitetea hapa? Anko, ni nini hiki anachokisema huyu binti? Yaani wewe ndio uliowapatia China viungo vya mpishi mkuu wa kifalme bila ruhusa yangu? Sasa hilo ni swali anatakiwa atoe majibu. Kwanza Prince anasimama, anacheka kweli kweli, yani huyu jamani chizi huyu. Wanabaki wanamshangaa tu, anacheka nini huyu? Nani kamchekesha? Sasa anaanza kujitetea. Mfalme, kusema kweli kisheria sihitaji ruhusa yako kutoa viungo. Kama unavyojua mimi ndio kiongozi wa viungo vyote vya jumba la kifalme. Kwa hiyo mimi ndio ninayekagua na kuamua kipi kikae store, kipi kisikae. Una maana gani? Nilipata taarifa kwamba mpishi mkuu wa kifalme ametengeneza viungo vipya vyekundu na anavitumia bila ruhusa yangu. Ndio maana mfalme nikavitupa vyote nje. Nilifanya yote hayo kwa ajili ya afya yako mfalme. Yaani Prince ni mpuuzi kweli kweli yani. Da, unamaanisha hukuwapatia China? Ah, si, kweli kabisa niliwapatia. Sikuwapatia bure, lakini tulibadilishana, wakanipatia kitu cha thamani sana. Yaani mfalme, kiukweli tulipata faida. Ndio maana nikawaruhusu wachukue vile viungaunga. Aigo, unajua mpishi Yoni, kama ungeniambia mapema nisingefanya hivyo, nisingevitupa vile, eh? Yaani Prince hapo anajifanya mjinga, lakini ndo amesha solve tayari, ina maana anajifanya kama vile alikuwa hajui chochote kile. Mfalme, kama ulivyosikia, makosa ni ya Prince. Yeye ndiye aliyefanya makosa, sio Feksu. Hii ina maana Feksu hana makosa yoyote, kwa hiyo tutangaze matokeo kama kawaida. Sasa hapa inakuwaje, eh? We Feksu, ina maana bado hujui kosa lako? Anko, mimi sina hatia. Hata kama ulitumia njia za halali, bado ulichukua viungo kifahamu kabisa ni viungo vya wapishi wa Joseon kwa ajili ya mashindano haya, na matokeo yake mpishi wa Joseon kapoteza viungo vyake bila yeye mwenyewe kujua. Kwa ulichokifanya haustahili hata kuitwa mpishi hodari. Kwa hiyo nakupa nafasi ya mwisho, kama bado unajiheshimu moyoni mwako, kubali kushindwa. Anko, samani, mimi pia nina makosa. Mfalme anashangaa, huyu naye vipi tena? Sitaki huruma yako. Hapana, mimi pia nina makosa, japo nimeumia kupoteza kiungo nilichokiandaa kwa shida, bado ni makosa yangu kwa kushindwa kukiweka sehemu salama, kwa sababu nilikuwa sijui sheria na utaratibu wa hapa. Kwa hiyo naomba yaishe. Naomba tu niseme asante sana kwa maneno yako ya kujali, lakini China bado tumekubali kushindwa. Kwa hiyo Joseon mmeshinda. Yaani kiufupi, Jinmu amekataa kabisa huruma ya binti, anataka haki bin haki. Yeone anamwangalia mfalme, anafanya maamuzi gani hapa? Mi naona wapishi wote wametoa sababu za msingi. Mpishi wa China amepokea viungo kutoka kwa kiongozi wa Joseon, hatuwezi kumlaumu. Na mpishi wa Joseon ameibiwa viungo vyake ambavyo aliviandaa, kwa hiyo naye amekosewa. Ndiyo, na pia mpishi wa China Jinmu ameshakubali kwamba China wameshindwa hii raundi. Ndiyo. Kwa hiyo hata mkitangaza matokeo kwamba China wameshinda, wapishi wa China hawatakubali hayo matokeo. Na kama tukisema tuwape ushindi Joseon, kuna wapishi wa China wasiokuwa na hatia wataumia. Lakini lazima tupate matokeo, hatuwezi kuruhusu raundi ipite bila matokeo. Makosa yaliyofanyika na matokeo ni vitu viwili tofauti. Ndiyo, kweli kabisa. Naona nimezingua kweli kweli leo, eh? Mfalme, ni muda wa wewe kufanya maamuzi. Basi nimeamua kuyafuta matokeo haya na hii itakuwa ni draw. Mfalme, hauwezi kusema hii ni draw wakati sisi tumeshinda. Unajuaje mmeshinda wakati matokeo bado hayajatangazwa? Na uhakika China lazima tumeshinda. Haya bana, sasa hapa inakuwaje? Mfalme inabidi afanye maamuzi, atoe uamuzi ambao utaweka mambo yote sawa, uamuzi ambao utakuwa ni fair kwa kila upande. Na mfalme anasema nimepata wazo, nimepata njia ambayo kila upande utafurahia, njia ambayo naamini hakuna ambaye atakuwa ameonewa. Sawa? Sasa kila mmoja anasubiria amsikilize mfalme, njia gani ambayo ameipata, atafanyaje ili kutoa haki kwa kila upande.
Sasa mfalme anasema kwanza kabisa hii raundi itakuwa ni draw. Na mkalimani anawaambia watu kwamba jamani, hii raundi imeamuliwa kwamba itakuwa ni draw. Lakini japokuwa China tuna maksi nyingi kidogo kuliko Joseon katika raundi hii, haibadilishi uhalisia kwamba viungo walivyotumia wapishi wa China ni viungo vya wapishi wa Joseon, na kwa sababu hiyo raundi hii itakuwa ni draw kati ya China na Joseon. Sasa katika raundi zinazofuata inatakiwa pande zote mbili zihakikishe jambo kama hili halijirudii tena, na kama tukitoka draw raundi zote zijazo, China watahesabika kuwa ni washindi. Haya bana, sasa hii ni advantage kwa China, maana hapa wanatafuta draw mbili. Kama wakidraw mara mbili tayari wameshinda. Yani kiufupi kwao imekuwa rahisi kushinda kuliko Joseon. Na mfalme anawaambia raundi ya kwanza imeisha, kwa hiyo kila mmoja aondoke aende akajiandae kwa ajili ya raundi ya pili siku ya kesho muda kama huu huu. Haya, hayo ndio maamuzi, japokuwa mimi naona sio fair, maana kama wameiba viungo vya watu mpaka wamesababisha wenzao wamebadilisha pishi njiani, walitakiwa wafeli, yani unapewa draw. Haiko sawa kabisa hii. Na Prince anapotoka, binti anamwangalia na Prince naye anamwangalia. Yani hawa, hey, sijui, ngoja tuone itakavyokuwa. Sasa binti kachoka, yani hili jambo limemchosha. Lakini anapoanza kuondoka kurudi jikoni, Jinmu anamzuia. Mnataka kusema nini? Nini? Naomba unisamehe sana. Nini? Anaomba msamaha, naona anakubali makosa yake. Katika raundi hii nimeweza kujifunza namna ambavyo mpishi anatakiwa kuheshimu viungo vyake na kuviheshimu viungo vya mpishi mwingine. Asante sana. Anasema asante kwa funzo. Na mimi pia leo nimejifunza natakiwa nivilinde sana viungo vyangu kwa sababu yako. Wala usijali, maana siku ya kesho utajifunza zaidi ulivyojifunza leo, kwa sababu kesho unashindana na anko wangu. Sina cha kujifunza, maana siku ya kesho nitashinda. Binti naye anajiamini bana, hapa hakuna mdhaifu, hapa hakuna mnyonge. Hey, tutakutana kesho. Mpishi mkuu. Haya bana, leo imeisha. Leo ilikuwa ni raundi ya kwanza na raundi ya kwanza tumeimaliza. Sasa kesho ni raundi ya pili bana. Sijui itakuwaje, ngoja tuone. Jioni inapofika sasa binti ameanza kuogopa. Jamani yeye nitafanyeje mimi? Nimeongea kwa kujiamini pale lakini nitafanyeje kesho? Lakini Prince naye amefanyaje vile? Pilipili yote ile amepeleka wapi? Yaani tumeandaa kwa shida vile mpaka wengine tukaumia macho. Hafu yeye ameigawa tu yote. Tunatakiwa tushinde kesho. Na hata kama tukidraw ni kama vile tumeshindwa. Ah jamani, acheni basi. Jambo la msingi ni kwamba leo hatujashindwa. Ni kweli jamani, raundi ya kesho ndio ya muhimu. Na hapa hatuna pilipili yoyote. Yaani hii inafanya wanaishiwa pozi, maana pilipili ndio ilikuwa silaha yao kubwa kwenye mapishi yote. Lakini binti anainuka anawaambia ni muda wa kuwaelekeza pishi la kesho. Geumu, ndiyo. Jamani wote si mnalikumbuka ili pishi? Ndiyo, bata wa pilipili. Sasa bata wa pilipili tunampikaje bila pilipili? Binti anawaza hii ni changamoto. Wanamwambia basi tubadilishe pishi, watafute pishi jingine la Kichina ndio waliandae, maana sio lazima wang'anie pishi moja tu. Hapana, tunaendelea na pishi hili hili, lakini badala ya bata wa pilipili tunaandaa bata wa kukausha. Sasa anaanza kuwapa story kuhusu hili pishi. Anawaambia pishi hili linaitwa Peking duck na inasemekana pishi hili lilisolve mgogoro kati ya China na Marekani wakati wa kikao mwaka 1970, na yote ni kwa sababu ya utamu wake. Sasa hao wanashangaa, hili ndio pishi gani? Hiki ni chakula cha China, mbona sijawahi kukisikia? Ni chakula cha kifalme na kimekuwa kikiliwa na viongozi wa China tu kwa miaka yote. Lakini kuku wa kukausha si ndio kuku wa kukaanga tu? Ndiyo sahihi, lakini huyu kuku akaangwi kwa njia ya kawaida. Maana kwanza inatakiwa utenganishe kati ya nyama na ngozi, na sio rahisi kuifanya ngozi iwe crispy. Unaamini hiki chakula kitamfurahisha kweli huyu mgeni wa China huyu? Huyu mgeni ni mtu anaishi na familia ya kifalme, kwa hiyo chakula hiki anakifahamu vizuri, na hivyo atakuwa makini na ladha yake, namna ya uandaaji na harufu yake pia. Na ndiyo maana nimechagua tuandae pishi hili. Haya bana, binti ameamua waandae pishi hili kwa sababu anaamini kwamba ni pishi ambalo mgeni analifahamu. Wasije akaandaa pishi afu mgeni akasema hili sio pishi la Kichina, mbona mimi silijui? Umeona? Kwa hiyo pishi lao la raundi ya pili ni Peking duck. Anawaambia haya, sasa ni muda wa kuwaelekeza namna ya kuandaa ili pishi. Kwa hiyo anaanza kuwapa maelekezo. Lakini upande wa pili huku Jinmu anasema wapishi wa Joseon wana uwezo kuliko nilivyotarajia. Yaani niliwadharau, lakini kwa nilichokiona leo sio watu wa kuwadharau kabisa hawa. Ni kweli ana uwezo mkubwa mno. Leo tulifanya makosa kuwadharau. Kesho lazima tushinde. Jinmu naye ameamua sasa.
Fanyeni haraka sana, muandae viungo vyote. Sawa mkuu. Haya bana, mechi ya kesho inaenda kuwa ya moto sana yani. Hey, wameandaa kiungo chao kimoja hapa wamekifunika, inaonekana ni kiungo kimoja hatari sana yani. Yaani kesho hey, panaenda kuwaka moto. Sasa upande wa pili huku kiongozi mmoja anasema uwezo wa wapishi wa China ulikuwa wa juu sana, lakini hata wapishi wa Joseon nao walikuwa vizuri. Umesema ukweli kabisa. Uwezo wa wapishi wote ni wa juu sana. Siku ya leo ilikuwa nzuri sana, tumekula tumeenjoy. Aigo. Hata mwezi leo umeng'aa kweli kweli. Na umeng'aa kweli kweli. Katibu mkuu ametia timu. Mheshimiwa, naomba unifuate. Mfalme anahitaji kukuona. Mimi? Sasa Prince analetwa kwa mfalme. Mfalme ana hasira kweli yani, tamani kumla nyama. Akaona hey, ngoja nipige magoti hapa, wasije wakanifanya vitu vibaya. Sasa anaulizwa, ulikuwa unawaza nini kutoa viungo vya wapishi wa Joseon kuwapa wapishi wa China wakati unafahamu kabisa kuna mashindano yanaendelea? Mfalme, naomba unisamehe kwa uzembe wangu na ujinga wangu. Ni kweli nimekosea, lakini kama nilivyosema, nilifanya vile kwa ajili ya kulinda afya yako mfalme. Nilikuwa sijui ni viungo gani vile. Nilihofia vinaweza vikakudhuru, sikujua kama vitaharibu matokeo ya mashindano. Yaani Prince anajua kuact huyu. Sasa mfalme anamuuliza kama amegawa viungo vyote au kuna pilipili nyingine imebaki. Niliwapatia China kidogo na nyingine imebaki store. Katibu mkuu. Haya, anamuita katibu mkuu, anamwambia aende nyumbani kwa Prince akachukua pilipili iliyobakia. Sawa mfalme, nitafanya kama ulivyoniagiza. Lakini huyu mpuuzi kama vile anawacheka au ana mpango mwingine, imewekewa sumu nini? Ya mimi simwamini amini huyu Prince huyu. Hey. Wakati huo Kundawaga naye ndo anapewa taarifa kwamba mechi ya leo ni draw na kama zilizobaki zikiwa draw basi China wameshinda. Lakini hayo maamuzi si anawapa advantage China? Yaani mfalme amekubali kuwapa advantage China? Au inawezekana labda mpishi wetu alifeli raundi ya kwanza? Hapana, nimesikia ni kwa sababu Prince aliwapatia wapishi wa China viungo vya wapishi wa Joseon kwa bahati mbaya. Nini? Aliwapatia wapishi wa China viungo vyetu kwa bahati mbaya? Inawezekanaje jambo kubwa kama hilo likawa ni bahati mbaya? Kwa kuwa yeye ndo anayesimamia viungo vyote vya kifalme, inawezekana kuna mpango hapa na yeye anahusika. Lakini yeye anafaidika nini kuviondoa viungo vya wapishi wa Joseon? Swali kumkichwa, wanabaki wanajiuliza hapo. Wakati upande wa pili tunakuja kwa Consort Kang. Nasikia raundi ya kwanza mmetoka draw. Ndiyo mtukufu. Sasa nimekuita hapa ili nikukumbushe makubaliano yetu. Naamini unakumbuka kwamba kesho mnatakiwa mshindwe. Lakini mtukufu, nasikia tukishinda tutailetea faida kubwa sana Joseon. Kwani tokea lini umeanza kujali kuhusu faida za Joseon? Samahani sana mtukufu. Hivi mama yako anaishi Jecheon County, si ndio? Sasa hili swali ni kumtishia mpishi Maeng kwamba ukizingua mama yako atakuwa hatarini, maisha ya mama yako yapo mikononi mwako, anatakiwa ahakikishe wanashindwa raundi ya pili. Yaani huyu mwanamke ni shetani kwelikweli, sio poa. Haya, hatimaye siku ya pili inafika, raundi ya pili ndio leo. Leo tena kinaenda kuumana. Na mwongozo wa leo ni kuyajua mabadiliko, yaani kila mmoja apike chakula cha nchi ya mwenzake. Sasa ngoja tuone itakavyokuwa. Mfalme anasema mnaruhusiwa kuanza, anawaruhusu bana, anzeni kufanya mambo hapo, kutengeneza utamu. Tuanze kuandaa pishi letu la pili, Peking duck. Sawa, sawa, tumia hii na hii. Haya, tuanze. Sawa. Haya bana, hii ndo raundi ya pili baina ya Joseon na China. Zamani walikuwa wanaita Ming Dynasty. Mimi naita China ili nisiwachanganye watu bana. Sasa sema Ming ndo wapi huko tena? Ming ndo China bana. Zamani Ming Dynasty, sasa hivi Republic of China. Sasa Wachina wanasogeza kiungo chao hivi. Hey, kiungo chao cha safari hii kikubwa hicho. Sasa binti ananusa hivi, harufu gani tena hii? Anaangalia upande wa pili na kiungo ndo kinafunguliwa sasa. Na hili hapa ni ua linaitwa yungi yungi au kwa lugha ya Kiingereza lotus flower. Na kila mmoja anayeliona anashangaa, mpaka mfalme mwenyewe anashangaa. Huku mgeni ndo anaenjoy sasa. Geumu kunusa hivi anasema hili ua linanukia vizuri. Huu sio muda wa kushangaa shangaa na kusifia maua. Wamepata wapi ua la yungi yungi kubwa kiasi hiki? Hilo ni ua yungi yungi la dhahabu. La dhahabu? Ulishaona ua yungi yungi kubwa kiasi hiki? Hapana, nashangaa inawezekanaje ua yungiyungi likawa kubwa kiasi hiki? Jina lake lingine ni ua yungiyungi la kifalme na tunaliita hivi kwa sababu ya rangi yake ya dhahabu. Yaani mgeni anamuoshea mfalme, sio poa. Haya, mapishi yanaendelea. Maana haya ni mashindano ya kupika, sio mashindano ya kulingishiana vitu bana, au sio? Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni kupika. Hiyo yungiyungi hiyo inaweza kawa kubwa hivyo, Lakini chakula kisiwe kitamu. Maana umecheki mabata mabata hayo, mabata madogo madogo yanapikwa pikwa. Ugelei haya. Haya yanaandaliwa kupigwa msosi. Na maelekezo kama kawaida ni muda wa kuwabanika ya bata, ndio wabanikwe ili ngozi yao iweze kuwa crispy crispy. Ile ukitafuna inalia kocho kama ile chipsi nyembamba alafu iliyokauka sana. Sasa wanavyoandaa hivi, mimi mwingine naangalia wanapika nini hawa? Si cha Kichina hiki kitu gani hiki? Watu mpaka wanaulizana anapika kitu gani? Bata. Mfalme yeye ana enjoy tu, maana anamwamini mpishi wake yuko timamu. Mbona kama anapika bata wa kifalme? Ah, kumbe anapika bata wa kifalme. Unajua hata wapishi hodari wa Kichina hawawezi kuthubutu kupika bata wa kifalme. Sidhani kama radha yake ataipatia. Naona tu wanapoteza muda wao. Kwa sababu anaiandaa mpishi wangu mkuu, ladha yake itakuwa tamu kuliko ulivyowahi kuonja. Haya bana, ni viongozi wanatambishiana tu. Ni matambo kwa matambo. Huku akina Maengo anamuuliza binti kwamba huyu bata hawezi kuungulia huku ndani kweli? Maana binti anafunika kwa juu kabisa. Sasa je, akiungulia huko ndani? Yani hawa ni kama vile hawamwamini binti, sijui amemsahau. Anawaambia msijali, joto la humo ndani litaondoa mafuta na kufanya ngozi na nyama vitengane, na hivyo ngozi itakuwa crispy. Oh, natumaini upo sahihi. Sasa mpishi Maeng nenda kakate mboga za majani. Mpishi Bongsiki nenda kapike wali. Sawa, sawa. Kengele nyingine inaanguka, muda unazidi kuisha bana, muda unatembea, muda unakimbia. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa aongeze spidi, yani kila mmoja kwenye jukumu lake inatakiwa akaze mikono. Huku mfalme akiwa na mgeni, wenyewe wanaangalia kama show, yani kama TV. Wakati wapishi wako bize wanaandaa mboga za majani kwa umakini wa hali ya juu, mpaka mgeni anaona hey, hapo ise noma sana hii. Lakini Yeoni naye hayupo nyuma, naye anaandaa karanga. Na hizi karanga wanavyoziandaa hapa bana, da se wauza karanga mna jambo la kujifunza hapa. Mna jambo la kujifunza hapa wauza karanga. Basi kila upande uko bize unafanya mambo yake, yani kila upande unafanya miujiza yake, maajabu yake. Na huu ni mpambano au shindano kati ya Joseon na China, au unaweza kusema Korea na Ming Dynasty. Na kila upande unaandaa chakula cha nchi ya upande mwingine. Yani China wanaandaa chakula cha Korea na Wakorea wanaandaa chakula cha Kichina. Kama ingekuwa ni Tanzania na Korea, Tanzania tungekuwa tunaandaa kimchi au bibimbap, alafu wa Korea wangekuwa wanaandaa ugali maharage hapo au ugali nyama au wali nyama. Sio bara. Haya, kengele nyingine inaanguka na hatimaye bata wako tayari kuanza kuandaliwa. Na Yeoni anaanza kuwamwagia mafuta huku anawaambia kumwagia mafuta kama hivi inasaidia ngozi kuwa ngumu. Na ngozi ikiwa ngumu inakuwaje? Inakuwa crispy. Ndiyo. Sasa kidogo hivi anasikia maumivu. Unajua huu mkono bado haujapona, bado una maumivu. Yaani hii ishakuwa changamoto. Kwa hiyo inambidi Bongsiki amsaidie, maana yeye mwenyewe hawezi. Na mgeni akiona hivi anafurahia tu. Maana wapishi wa China wanapiga kazi, hawana changamoto yoyote ile. Sasa unafika muda kutenganisha nyama na ngozi ya bata, na anayetenganisha ni mpishi Maeng. Anakumbuka jana ambavyo Yeoni alikuwa anawaelekeza nini cha kufanya, namna kutenganisha nyama ya bata na ngozi yake. Na kila mmoja alipojaribu alishindwa, kuanzia Bongsiki mpaka mpishi Mini. Lakini ilipofika zamu ya mpishi Maeng akamuuliza Yeoni, kwani hauwezi kufanya mwenyewe? Lakini kabla ya kumjibu Geumu akawa ameweza bana, jambo ambalo liliwashangaza sana. Lakini kabla ya kuanza kazi, anaangalia pembeni hivi, anamuona mpambe wa Consort Kang. Wanamwangalia, inatakiwa hakikishe wanashindwa, Joseon wanafeli, na ameshaambiwa kabisa kwamba akizingua maisha ya mama yake yatakuwa hatarini. Sasa ngoja tuone anafanyeje hapa. Anaanza kazi kama kawaida, anaitenganisha ngozi kwa umakini wa hali ya juu kabisa yani. Lakini kidogo hivi anakumbuka tena maneno ya Consort Kang kwamba hii ni nafasi yake ya mwisho. Anaamua kujikata mkono bana. Da, tena sio kidogo, amejikata kweli kweli. Watu wanabaki wanashangaa, wanaangalia tu mchezo, kuna wanaoelewa na wasioelewa. Hii ndio siasa bana, ukisikia siasa ndio hizi hapa. Binti anaangalia wa China, wenyewe wanaendelea na kazi, anamwangalia mfalme, anamuonyesha ishara kwamba usijali, mambo yako sawa. Lakini kengele nyingine tena inaanguka. Na Yeoni anasema muda hautoshi, ngoja nifanye tu mwenyewe. Sasa afanye mwenyewe, anaweza? Mkono unamuuma, yani akigusa hivi haigusiki, maana mkono unauma. Kila akijaribu wapi, yani Consort Kang hapa ni kama vile ameshawaweza hapa. Huku mgeni ni kicheko tu, anawacheka. Anasema huyu ndo mpishi mkuu uliyekuwa unamsifia, ajue hata kushika kisu. Unasema ndio mpishi bora Joseon nzima, huyu mpishi. Na haya maneno mfalme anamuumiza, hawana uwezo. Unapojifunza kuchora ni kawaida kujipaka rangi, na unapopika ni kawaida kujikata mkononi. Lakini kwa sababu tumeona damu, naamini chakula kitakuwa kitamu zaidi. Oh, uko sahihi. Kama mfalme unaamini hivyo, mimi ni nani mpaka nipinge? Haya bana, huku mapishi yanaendelea, Lakini wanazidi kufeli, Bongsiki hawezi kitu. Yani mpaka wanaanza kugombaniana sasa nani afanye. Yeoni anasema ngoja ajaribu tena, ajaribu kujikaza. Yani hii imeshakuwa tabu, mpishi Maeng yuko pembeni na Geumu. Sasa mpishi Maeng anamwambia Geumu aende, yani anampa ishara aende akafanye yeye. Yeoni kila akijaribu bado anashindwa, hawezi, ameumia mkono unauma. Sasa Geumu anakuja, anamwambia dada, naomba uniachie mimi. Wewe hauwezi na mkono wako umeumia huo. Kwa hiyo anamuomba kwamba naomba nijaribu mimi. Wewe unaongea vitu gani wewe? Lakini Yeoni anamwambia Bongsiki atulie kwanza. Alafu anamuuliza Geumu, una uhakika unaweza kweli? Naomba uniamini mara moja tu. Na kama nikifeli utajaribisha tena wewe. Yeoni anawaza afanyeje hapa, akubali au akatae. Anamwangalia mpishi Maeng, anamwambia mkubalie tu, mruhusu. Sawa, na kuruhusu ujaribu. Haya bana, Geumu kaachiwa uwanja afanye mambo yake hapo. Naona kama wamekata tamaa hii raundi. Yaani hili jambo linawashangaza sana, maana Geumu sio mpishi, ni kama vile umwachie nesi afanye operation ya kichwa bana. Sasa Geumu anakumbuka alivyoambiwa na mpishi Maeng, na alimwambia kwamba Geumu una kipaji, kwa hiyo nataka nikufundishe kutumia kisu ili kwenye mashindano nikuachie upande wa kutumia kisu. Kwa hiyo kumbe alikuwa mtesi binti bana, alikuwa anampiga somo shule, alikuwa anamuandaa kwa ajili ya emergency kama hii hapa. Umeona bana, hii sio poa. Kwa hiyo binti anakumbuka mafunzo, anapita mule mule, yani mule mule, mambo yanaenda safi kabisa yani. Geum geum geum. Na hii plani imenyoka sana bana, maana hapa Consort Kang hawezi tena kumlaumu mpishi Maeng kwa sababu mpishi Maeng amefanya anavyoweza, lakini amefeli. Au sio bana? Sasa ona kitu kilivyonyoka hicho. Hey, yani binti kapiga kazi moja safi, kila mtu aamini bana. Geum kafanikisha, nesi kapiga operation na imekaa sawa, mgonjwa akapona. Mpaka anasema yani mimi mwenyewe sielewi nimeweza vipi, nimefanya fanya vipi. Hamna shida, umeshafanikisha. Da haisee, yani sio poa. Na mpishi Maeng anaongea moyoni kwamba kazi nzuri sana Geumu, na pia asante sana. Hii ni plani imechezwa hapa mzee. Kuna plani nzito sana imechezwa hapa. Plani ya kuwachanganya kina Consort Kang na kuhakikisha mpishi Maeng anabaki salama. Na Yeoni anakumbuka namna ilivyokuwa. Sasa ilikuwa hivi, baada ya kurudi, Yeoni alimuuliza mpishi Maeng kwamba mbona mikono ya Geumu imeumia umia sana? Shida ilikuwa ni nini? Nisamee. Kwa nini utafeli mashindano kwa sababu yangu mimi? Nielezee basi ili niweze kukuelewa, eh? Natamani hata nijitoe kwenye mashindano, lakini siwezi kujitoa. Au kuna mtu anakutishia maisha yako? Ni hawa wa China. Nilijua tu ni ule mpuzi kibonge mgeni, eh? Naomba usiniulize maswali zaidi. Mpishi Maeng akawa anaondoka, lakini binti anafikiria hivi au ni Consort Kang? Na kusikia hivyo kwanza akasimama, anageuka, hapana, sio Consort Kang. Sasa hii ina maana kwamba Yeoni anaujua ukweli wote. Umeona bana? Haya bana, na hili lilikuwa ni jaribu ambalo tayari amelivuka, au tuseme wamelivuka. Kwa hiyo sasa kilichobaki hapa ni kuonyesha China uwezo walionao. Mashindano yanaendelea bana kama kawaida, na kila upande upo hatua za mwishoni kabisa, wanamalizia kuandaa vyakula. Ngoja tuone nani mshindi wa raundi hii, nani ambaye ataibuka kidedea, nani atachukua kombe ili la leo. Sasa kengele ya mwisho inaanguka. Hii ina maana muda umekwisha, na muongozaji wa mashindano anawaambia wapishi wote wasogee mbali na meza. Muda wa kupika umeisha, unafuata muda wa kuonja, muda wa kula. Na vyakula vyenyewe ndo hivi hapa, vimekaa unono kweli kweli, yani vinaleta njaa. Basi mfalme anasema leo wanaanza kuonja chakula cha China kabla ya chakula cha Joseon. Kwa hiyo Jinmu anasogea mbele, maana yeye ndio mpishi wa China wa raundi hii. Alafu anayefuata ni muonjaji, anaonja kuangalia kama hakuna sumu, na baada ya kuonja anaonyesha kwamba iko sawa. Hakuna sumu. Kwa hiyo mfalme na mgeni wanaweza wakaonja tu bila shida. Hii raundi bana sijui itakuwaje. Ngoja tuone baada ya kuonja watapeana maksi ngapi ngapi, maana kila mmoja ameandaa chakula cha nchi ya mwenzake. Sasa mfalme anatafuna hivi, anaisikilizia, huku mgeni naye anatafuna hivi. Bwana bwana, hiki chakula kinampeleka mfalme mbali sana. Kinampeleka sehemu ambayo ina utulivu wa hali ya juu. Yaani anajisikia kama yupo Joseon, ile Joseon yenyewe, ile Joseon iliyotulia, yani sehemu yenye utulivu na amani ya kutosha. Lakini mgeni hayupo mbali, naye kafuata bana. Tena yeye ndo anaanza kuona na miungu ya Joseon kabisa, yani anaanza kufanya ibada. Anajiuliza inawezekanaje chakula kikaa kitamu namna hii? Hiki chakula kweli ni cha Joseon hiki? Yaani chakula ni kitamu mpaka aamini kama ni chakula cha Joseon. Na kila anayekula hiki chakula anakubali kwamba hiki chakula hiki ni kitamu.
Yaani chakula kiko bomba, kiko timamu. Sasa mfalme anamuuliza, wewe Mchina umewezaje kupika chakula cha Joseon kitamu namna hii? Na Jinmu anaanza kusimulia kwamba kuna kipindi fulani miaka ya nyuma alikuwa anatafuta ladha tamu kuliko ladha zote duniani, na katika safari yake kwa bahati mbaya alipotea na kujikuta ametokea katika tempo fulani hivi, na akiwa nje ya tempo alizimia. Asubuhi alipoamka akajikuta yuko ndani ya tempo, na hii tempo ni tempo ya Joseon. Sasa baada ya kuamka, yule manki alimsaidia akamkaribisha chakula, na anadai kwamba baada ya kula hiki chakula kilikuwa ni chakula kitamu kuliko vyakula vyote alivyowahi kula maisha yake yote. Hii supu unaweza ukaniambia umeipikaje? Inaonekana wewe sio mtu wa Joseon, na kuomba nifundishe mwalimu. Haya bana, Jinmu anadai kwamba alikaa Joseon kwa takribani miaka 5 na ndio akajifunza kupika vyakula kama hiki hapa alichopika leo. Ulijifunza kupika ukiwa ndani ya Joseon? Ndiyo, ndani ya miaka 5 niliyokaa hapa nilijifunza kupika. Ina maana kumbe unajua kuongea lugha ya Joseon. Kwa nini ulinificha? Sijakuficha mtukufu, lakini ni wewe ndio haujawahi kuniuliza. Haya bana, China wamemaliza na sasa ni zamu ya chakula cha Joseon. Kwa hiyo Yeoni anasogea mbele. Tunaenda kuonja chakula cha Joseon, lakini kwanza utuambie ni chakula gani hiki? Chakula hiki kinaitwa Peking duck. Ni chakula cha Kichina ambacho anapikiwa familia ya kifalme peke yao. Bata wa kuchoma. Kuandaa hiki chakula ni rahisi, lakini kuipatia radha hauwezi. Na mpishi Bongsiki anamwambia binti kwamba anadai kwamba wewe huna uwezo wa kuipatia radha ya chakula hiki. Binti akaona sawa, ngoja kwanza waonje, au sio bana? Kwa hiyo kwanza anaanza muonjaji, na baada ya kuonja anatoa ishara kwamba chakula kiko sawa, wanaweza wakaonja. Kwa hiyo ngoja tuone wakishaonja hawa wenye midomo yao bana, maana hawa midomo yao ndo ya kuonja chakula. Sisi wengine tunakula tunaona tu utamu, lakini hawa wanaona na maluelue kabisa, ni wanaona maluelue yanawapeleka sehemu tofauti. Sasa wanapiga kitu hicho hapo na wengine wote wanaonja humu ndani, lakini hawa wawili ndo wanaonaga maluelue peke yao. Sasa mfalme anatafuna hivi, anasikilizia kolokocho kolokocho, bwana bwana, si anaanza kuona Wachina, anaanza kuona piskali inachezea upanga. Hey, mfalme kwa piskali huyu, hey, mzee wa Chaehong. Huo ndio utamu wa bata wa Kichina bana, Peking duck. Lakini akiwa anaburudika hivi, mgeni naye hayuko mbali. Yaani mgeni huyu, mgeni anachekeshaga sana mgeni. Yaani waga ni kama anakuwa chizi, yaani kama anachizika kabisa. Yaani utamu ulikuwa utamu mpaka anatoa machozi. Hajawahi kula Peking duck tamu kama hii maisha yake yote. Mfalme anashangaa, inawezekanaje chakula kinakuwa kitamu namna hii eh? Vyakula vinakuwaje vitamu hivi? Mpaka Jinmu anapata wasiwasi. Mgeni anasema hii ladha mpya kabisa hii. Nimewahi kula bata kuchoma, lakini huyu mbona ni mtamu sana kuliko kawaida. Na jambo la ajabu, hana harufu kabisa ile ya mafuta. Lakini kawaida lazima awe na harufu ya mafuta. Anapiga tena hivi, anataka kuisikilizia vizuri. Hiyo ndo Peking duck bana. Binti hapa anavyoona kazi imeisha hii. Hiki chakula ni chakula kitamu nchi nzima. Yaani mpaka wamejikuta wanawaza kitu kimoja, chakula ndo kitamu namna hiyo mzee. Mpaka Jinmu mwenyewe amehisi kwamba hapa stoboi hapa. Mfalme anasema kiukweli una uwezo wa gwinyeo, wewe sio mtu wa kawaida. Cheki mwingine alivyonuna huku. Haya bana, baada ya kuonja ni muda wa kupeana maksi. Ni muda wa kila mmoja kukipa maksi chakula cha mwenzake, kati ya mfalme na mgeni. Sasa mgeni anaandika maksi huku anachungulia kwa mfalme, sio anataka angalie kama akipewa 4 yaandike 3. Huku mfalme yeye yuko busy tu anaandika zake maksi. Na baada ya kuandika maksi, kama kawaida utaratibu ni ule ule. Katibu mkuu anasogea mbele, lakini raundi anapochungulia angalie maksi za Wachina, jamaa anafunika haraka haraka, mna kuchungulia hapa. Anachukua maksi za huku anawapatia wa huku, na maksi za huku anawapatia wa huku, lakini anampatia mfalme ishara kwamba sijaona ametupa maksi ngapi. Haya bana, hatimaye ni muda wa matokeo ya raundi ya pili kutangazwa. Kila mmoja anasubiria asikie nani kashinda raundi ya pili. Mioyo inaenda mbio, nani mshindi wa raundi hii? Matokeo yanashushwa huku na huku, na swali ni je, nani kashinda? Ebana, ilikuwa ni episode ya 16. Tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 17 ili tuweze kujua nini kinafuata, nini kinajili. Ulikuwa nami storyteller wako Dennis. Katika hii hapa sina la ziada zaidi, niseme tu see you on the next one.